Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, tuko na moja ya shuhuda ambao wameshuhudia tukio zima ambalo limetokea hapa Katesh huku Manyara, la mafuriko ambayo limesababisha vifo vya watu tofauti tofauti, lakini pia kutengeneza ama kupatikana kwa majeruhi kadhaa ambao mpaka sasa wako hospitali. Tuko na mama yetu hapa, ni mmoja kati ya watu ambao wameshuhudia, lakini pia yeye ni jirani ambaye anaishi karibu na tukio zima ambalo limetokea. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Unaendeleaje?
Tunaendelea vizuri kwa kweli, ni machungu makubwa.
Poleni na matatizo.
Asante.
Unaweza kutuelezea ilikuwaje?
Unajua, ilikuwa mida ya saa 11:30 nilikuwa najiandaa kwenda kanisani asubuhi. Ni siku ya Jumapili. Kwa hiyo wakati najiandaa, nimeshajiandaa, imefika saa 11:50. Kukawa na mgurumo mkubwa sana sana. Sasa ninachungulia dirishani, nyumbani kwangu ni hapa. Nachungulia dirishani, labda kuna gari kubwa linakuja. Nachungulia, hakuna gari linalopita.
Usilie.
Nikaangalia juu hamna gari, nikiangalia chini hamna gari linalokuja. Mgurumo ni mkubwa sana, kishindo kikubwa kinakuja, kinashuka. Nikasema ni nini? Nikasubiri. Nikiangalia hamna, nikiangalia huko hamna. Kwenye saa 12:06 niliangalia saa. Nikasema mbona kitu kinazidi? Hichi kitu ni nini ambacho hamna kitu kinachoonekana kinanguruma hivi? Nimekaa dirishani nashikilia pazia naangalia. Nilichoshuhudia kwa macho yangu, nilikuja kukuta inakuja upepo mkali, miti mikubwa inaanguka. Nyumba ya kwanza pale sasa inaanza kuanguka. Kitu kimesimama juu kama ukungu mkubwa, moshi, ngurumo mkubwa iko hewani. Iliteremka ikapuliza hiyo nyumba moja ikaanguka. Mara tope kubwa likapanda hapa shambani linakuja. Sasa ndo mahali tukasema tunaangamia, tunaisha, watu wanaisha. Tulitoka ndani, tulikimbia, tulishika watoto tukakimbia. Kwa hiyo wakati linazama huku sikuwepo tena. Nikawa tumeshakimbia jamani. Ndio hicho nilichoshuhudia kwa macho yangu.
Unapozungumzia ukungu mkubwa ni kama mfano wa wingu ama?
Yaani kama wingu kubwa, alafu juu yake lina upepo mkali. Huo upepo ukifika unaangusha mti hata kama ni wa namna gani. Nyumba ya kwanza nilishuhudia pale. Yaani kama vile ilipulizwa bati ikakusanywa yote. Ikakusanywa yote, huo ukungu katanda juu ya nyumba, nyumba ilipotea. Ilivyopotea tu ile nyumba ya kwanza, nikaona uji mkubwa unatanda hapa, ilikuwa ni shamba wazi hapa kidogo. Uji unatanda unakuja shambani unakimbia, ndio sasa tukaona kitu kinakuja huko. Tukasema jamani tukimbieni, tunaangamia, ni mwisho. Ndio tukatoka.
Okay. Na huo uji ambao ulikuwa unakuja ulikuwa ni mithili ya nini? Yaani upo kwenye mfumo wa nini?
Matakataka mengi yanakuja, uji mweusi tu unateremka sasa unakuja. Lakini ule ukungu mkubwa uko juu hewani. Mgurumo mkubwa sana ulikuwa hewani juu, unatanda juu. Ndio unaofunika hizo nyumba sasa unazoa. Lakini kabla ya kufunika nyumba, upepo mkali uko mbele yake unanguruma. Unakuta mti uwe wa namna gani, uwe mkubwa kiasi gani, mti unaangushwa na huo upepo. Ndio ndicho.
Na hamkupata nafasi labda kwenda kuamsha ambao wapo kule mbele, majirani na nini?
Hatukupata nafasi ya kutoka kwa sababu nilikuwa nimejiandaa naenda kanisani. Mimi nilikuwa nasubiri mvua ipungue pungue, najiandaa sasa nataka kutoka. Sasa hatukuweza kwa sababu ni manyunyu, na wale watu wengi walikutwa ndani kwa sababu ya yale manyunyu. Afu bado ni asubuhi sana. Walikutwa kwa sababu manyunyu yananyesha kidogo kidogo nje, ndio maana walikutwa ndani. Sasa nafikiri hatukuweza. Huwezi kuita wala huwezi kupiga hata yoyo kwa sababu kuna mgurumo mkubwa sana ambao mara ya kwanza tulifikiri ni kama magari sijui mangapi yanapita. Huyu hata ukipiga yoyo huwezi kusikika hata kidogo.
Labda huo mgurumo ambao ulikuwa unapita labda unatetemesha ardhi ama ilikuwaje?
Ulivyofika sasa hapa karibu, ilikuwa inatetemesha hadi nyumba, ngurumo ule mkubwa. Sasa mimi nilichoshuhudia ule mti mkubwa ulivyoanguka tu nyumba, upepo ule ulipuliza bati ya juu ikaondoka. Bati ilivyoondoka tu ni nyumba ilifunikwa na hiyo kitu. Yaani kama ukungu mkubwa, moshi ulifunika tu, ndo maji yanafuata nyuma. Lakini hicho kitu kinapaa hewani juu, hewani juu kinapita.
Sawa sawa. Labda kwa mtazamo si hivyo vitu ambavyo vimetokea vilisababishwa na hii mvua ambayo ilikuwa inanyesha ama?
Hapana. Kile kitu sio maji ya mvua. Kile kitu nimewaza ni kitu gani kimelipuka mlimani, lakini sielewi. Sielewi kabisa, lakini sio maji ya mvua kwa sababu nimezaliwa hapa, nimekulia hapa na nimeolewa hapa. Mvua inanyeshaga miaka yote, korongo hilo linaweza kujaa maji mpaka tusivuke, lakini hakijawahi kutokea kitu kama hichi. Tangu nimekuwa mkubwa hivi sijawahi kuona hicho kitu. Lakini sio maji ya mvua yaliyoshuka hivi.
Kwa kile kilichoshuka sio maji.
Kile sio maji ya mvua, kama kimeungana na maji, lakini ni tope, tope zito, uji unateremka kwa kasi, unafuatana na huo upepo na ngurumo.
Kwa kutazama, labda ulikuwa una mvuke ambao ulikuwa unaashiria labda lile tope ni la moto, ama ulikuwa una viashiria vyovyote?
Hapana, sina viashiria vyovyote kama kuna moto wote pale.
Okay.
Ndio.
Labda kwa jinsi unavyoitazama hii nyumba, wewe umeshasema ulikuwa unaishi hapa. Ili eneo ambalo tunaliona liko wazi sasa hivi lilikuwa na kaya ngapi?
Hapa ni majirani zangu na kanao miaka yote. Kaya zilizolala hapo zikapotea hapo ni kaya 6.
6.
6 ndio. Kaya 4 zilizokaa upande huu karibu wote ni wanandugu. Alafu kaya za upande huu, kaya 2 zilizokaa hapa nyuma ni kabila zingine, ni watu wengine. Lakini ilikuwa kaya za ndugu 4 zilizopotea ghafla zote tu hapa.
Okay.
Ndio.
Na kwenye hizo kaya za ndugu 4 kuna watu ambao tayari wameshapatikana ambao ni wazima?
Watu wapo, waliopatikana wapo. Ndio.
Na ni wazima ama tayari wameshakuwa?
Ni wazima. Yuko baba wa jirani hapa kwa macho yangu jana nilikuwa naye, na wa pili aliokolewa juzi walikuwepo wazima. Watu wawili ambao nimeona kwa macho yangu ni wazima. Lakini wengine walisema wamelazwa hospitali, wale sijui sasa kule, sijui majeruhi walioko hospitali.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa kutazama mafuriko haya yaliyotokea yamesababisha maafa kiasi gani kwa upande wenu, lakini pia kwa kaya hii kwa ujumla?
Hapa kwenye kitongoji
Kwenye kitongoji hichi.
kweli sina idadi kamili, lakini nilikuwa najaribu kuhesabu ni zaidi ya watu 30 hapa kwenye kitongoji chetu. Nilikuwa najaribu kuhesabu kama watu 30 hawapo hapo kitongojini kwetu.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Kwa maafa haya ambayo yametokea, ni vitu gani vikubwa ambavyo vimepotea vya thamani kabisa? Mashamba yameenda na ile mvua ambayo imepita.
Hapa sisi tu, majengo yaliyokuwa hapa yalikuwa ni makubwa mazuri. Ni nyumba ambazo ni kubwa kuliko hata hii hapa unayoiona. Zilikuwepo hapa nyumba kama 4 kubwa. Zote zile nyumba ni nyumba zilizojengwa kubwa za tofali. Kwa hiyo sisi tulivyokimbia tumerudi saa 4 tulikuta ni uwanja mweupe hivi, zile nyumba zote hakuna. Vitu vilivyopotea ni vya thamani sana. Zile nyumba zilikuwa za thamani, walikuwa na mifugo na mazao ndani. Vitu ni vya thamani sana.
Sasa vyote vimeenda.
Vyote vimeenda. Unavyoona hakuna mabaki ya masalia ya nyumba. Ndio.
Poleni sana.
Asante.
Sawa, neno moja kwa serikali.
Serikali si tunachoomba wawahimize watu, lakini si tulivyokuwa tunaishi hapa kwetu tulikuwa tunajiona hatuko bondeni, kumbe tuko kwenye mkondo wa maji labda, maana korongo lilikuwa hapa karibu. Labda ni kuwahimiza tu watu wasirudi kwenye maeneo hatarishi tena. Na labda wale wanandugu wanaweza kaona ni maeneo yao, labda wakaja kujenga tena. Tulikuwa tunataka serikali wahimize watu kwamba haya tayari yameshakuwa maeneo hatarishi moja kwa moja, watu wasirudi kwa kweli kwenye haya maeneo yote ambayo yamepita, nyumba za watu zimepitiwa, wasirudi tena kwenda kuja kujenga hapa. Ndio.
Asante, tunashukuru.
Asante.
Poleni na matatizo.
Asante.